A'udhu billahi samii'in alim minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Sharatu bitawhidi lilahi mubasmila, saakhtim bidhikri lhamidi mushammila, wa ashhadu anna Allaha la rabba ghayruhu tanazzaha an hasri luquli takammula, thumma salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'd, mustami'una alkiram, ndugu zanguni, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehma na amani zake subhanahu subhana zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bal ni Bwana Mtume Muhammadi sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye katumwa kwetu kwa sifa nyingi sana alizopewa naye Allah tabaraka wa taala pale Mwenyezi Mungu subhana aliposema warafa'na laka dhikraka. Ikhwan, ndugu zangu, ama anwani yangu leo hii inaitwa Salib fil manami, kuota msalaba usingizini. Mtu anapolala kisha kauota msalaba, nini maana yake? Nisikilize kwa makini, yawezekana na wewe umepata kuiota ndoto hii ya msalaba ndani ya ndoto yako. Tunaanza na nukta yetu ya kwanza ya ndoto ya kuota msalaba usingizini. Tunasema kuota ndoto umeuona msalaba usingizini, basi ndoto hiyo inakujulisha kuwa uongo, utesi, kumsingizia mtu zinaa na ushahidi wa uongo. Hiyo ndiyo maana ya kuota msalaba usingizini. Lakini pia ndoto hiyo hiyo, nukta hiyo hiyo ya kwanza inaweza kujulisha kuwa ni mwanamume mkubwa wa cheo, ndiyo maana ya msalaba ulivyouona, au mwenye jambo kubwa, mwanamume mkubwa huyo mwenye jambo kubwa lililo la lazima kufanywa na kutiiwa, tena jambo la dini. Hiyo ni maana ya nukta ya kwanza ya ndoto ya kuota msalaba usingizini. Ama nukta ya pili ya ndoto ya kuota msalaba usingizini, tunasema salib fil manami. Mtu anapolala kisha akaota kaona katika ndoto yake kuwa ana msalaba, yani unao msalaba, so umeuona tu, bali unao, basi ndoto hiyo inakujulisha fasiri hizi. Na fasiri nyingi hapa. Fasiri ya kwanza, utaoa au utaolewa. Fasiri ya pili, utaruzukiwa kupata mtoto. Fasiri ya tatu, wewe ni mzinifu. Fasiri ya nne, hiyo ni ndoa ya ufisadi. Fasiri ya tano, hiyo ni shida na fitna. Zote hizi ni maana za kuota unaoshika. Sasa itategemeana kulianza nini mpaka kufikia kuona umeushika msalaba, na baada ya hapo kuendelea nini, au kama kulianzia tu kuushika msalaba na kuendelea nini, ndipo hapo patakuja kupatikana kitu halisi kinachoongelewa katika ndoto yako hiyo. Ikhwan, ndugu zangu, mimi nipende kuishia katika nukta hii ya pili biidhnillahi tabaraka wa taala, yarhamukumullah. Siku nyingine tutakuja kuendeleza nukta ya tatu ya ndoto ya msalaba na tutakuja kuona mazito na mazuri yanayopatikana katika ndoto hiyo inshallah. Nikwambia kwamba ndoto yako ni maisha yako. Usikubali kuitupa ndoto yako, usikubali kuitelekeza ndoto yako, usikubali kuidharau ndoto yako. Kwa hakika ndoto yako inaelezea maisha halisi unaoishi ya sasa, yaliyopita na ya baadaye. Ni kuage kwa siku hii ya leo kwa kusema dumu fi riayati llahi wa amnih. Wassalamu alaikum Warahmatullahi wabarakatuh.